Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu apewe sifa, watumishi wa Mungu aliye hai. Kwa sasa Mungu ameniwezesha kuzungumzia habari za ndoto na maana zake. Habari za ndoto na maana zake. Maana kuna namna ambavyo Mungu pia anasema na watu kwa njia mbalimbali. Moja njia ambayo Mungu pia huitumia kusema na watu ni njia ya ndoto, japokuwa ana njia nyingi za kusema na watu. Nitasoma maandiko hapa kisha nitakuelezea habari za ndoto mbalimbali na maana zake. Sasa Hesabu 12 mstari ule wa 6 hadi wa 8. Kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 6 hadi wa 8, maneno ya Mungu yanasema hivi: Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Si hivyo alivyo mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkumwogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Kuna mambo mabaya walimnenea mtumishi wa Mungu Musa. Kumbe kupitia hili andiko tunapata kufahamu ya kwamba mtu akiwa na mahusiano bora sana kati yake na Mungu, basi huyo mtu atajikuta anasema na Mungu waziwazi bila mafumbo. Nirudie kusema ya kwamba mtu akiwa na mahusiano bora kati yake na Mungu, yaani kifikira, ukiwa na mawazo safi yaliyo ndani ya mapenzi ya Mungu, kimaneno ukiwa na maneno matakatifu katika kutamka kwako, maneno yako yawe ni ambayo yamejaa mapenzi ya Mungu, yamebeba kusudi la Mungu, yamebeba baraka za kimungu, yamebeba upendo wa Mungu, halafu ukawa na matendo yenye kumtukuza Mungu katika kila hatua ya maisha yako, ukawa ni mtu unayechukia ufisadi, udhalimu, kuonea watu, ukawa ni mtu mtenda haki kwa kila jambo, ukawa ni mtenda haki wa kila hatua ya maisha yako kwenye jamii inayokuzunguka, na ukawa ni mtu ambaye ni mcha Mungu kweli kweli, unamcha Mungu wa mbinguni ambaye ni Bwana Yesu Kristo. Na kuambia ukiwa na sifa hizo, ni rahisi Mungu kusema na wewe wazi wazi bila mafumbo. Alafu uwe ni mtu ambaye unaliishi neno la Mungu kwa 100% kabisa. Yaani ujitahidi kulijua neno la Mungu, alafu ujitahidi kuliishi neno la Mungu kwa kina sana kwa 100%. Upende maombi, upende utoaji, upende matendo mema, uwe muhisani kwa watu wengine, utende mema bila kuchoka, uwe ni mwaminifu katika kutimiza makusudi ya Mungu. Na kuambia ukiwa na namna hiyo, Mungu atakuwa anasema na wewe wazi wazi bila mafumbo, wala si katika ndoto. Kwa hiyo wale wanaosema na Mungu kwa njia ya ndoto na mafumbo, hao ni wale ambao viwango vyao vya mahusiano na Mungu ni vya chini kidogo. Na kuna wengine Mungu anasema nao kwa ndoto tu zenye mafumbo mafumbo. Hao mahusiano yao na Mungu unakuta ni ya chini, yani wana ukaribu mdogo kati yao na Mungu. Kwa hiyo jitahidi kuishi maisha matakatifu sana ili uweze kuwa na mahusiano bora na Mungu, uwe na namna ambayo pia itakusaidia kusema na Mungu waziwazi bila mafumbo. Maana yake Mungu atakuwa anajitokeza na wewe, atakuwa anajitokeza mbele zako, kati yako na wewe, yani kati yako na Mungu mtajikuta mnazungumuza wazi wazi bila mafumbo kabisa. Unamuona Mungu sura yake na umbo lake, na unaongea naye kabisa na kusikiliza. Kwa hiyo ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, Mungu atajitahidi kuwa anasema na wewe wazi wazi bila mafumbo, atakuwa anakutokea, anaongea na wewe wazi wazi bila mafumbo. Lakini kwa sasa acha nianze kuelezea habari za ndoto na maana zake moja kwa moja. Hasa leo nianze kwa kuzungumzia habari za ndoto za shule ya msingi na sekondari. Shule ya msingi na sekondari. Kuna baadhi ya watu waga wananiuliza kwa habari za ndoto za shule ya msingi na sekondari. Mtu ananiambia kwamba nimeota ndoto, naona niko shule ya msingi, halafu nimekuwa mtoto mdogo kama kipindi ambacho nilikuwa nasoma shule ya msingi nilivyokuwa mtoto mdogo ndivyo ninavyoonekana.
Lakini yeye kiuhalisia wa kibinadamu ukimwona ni mtu mzima, lakini ameota ndoto, anaona yuko shule ya msingi, amevaa uniform za shule aliyokuwa anasomea shule ya msingi, na anaona amekuwa mtoto mdogo, na anaona kabisa anacheza na wenzake mpira uwanjani, na saa zingine anaona anawafunga wenzake sana, yani anawafunga magoli mengi. Iko hivi, ukiona umerudi kwenye utoto alafu uko shule ya msingi, kama kipindi ambacho ulikuwa shule ya msingi na wewe ulishamaliza elimu ya shule ya msingi, ujue ya kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo unajihusisha navyo kuvifanya ambavyo ni vya kitoto sana, ambavyo si vya kihekima sana, ambavyo havimtukuzi Mungu, ambavyo havina faida. Yaani unajihusisha na mambo ambayo hayana tija kwenye ufalme wa Mungu, hayana tija katika jamii inayokuzunguka, hayana faida kubwa kwenye maisha yako ya uhalisia wa hali ya kibinadamu. Kwa hiyo ukiona unacheza mpira na uko shule ya msingi, maana yake wewe ni mtu unayekaaga na wenzako au unayewasiliana na wenzako kwa njia labda ya mawasiliano ya simu, lakini unakuwa unabishana nao kwa mambo yasiyo na faida. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ukishaota ndoto ya namna hiyo, omba Mungu akuwezeshe uwe mtu ambaye utakuwa unahusika na vitu vya muhimu vyenye pointi za baraka, vyenye pointi za mafanikio, vyenye tija ya manufaa kwenye maisha yako na jamii inayokuzunguka. Usiwe unajihusisha na vitu ambavyo havina faida, havina maendeleo mazuri kwenye maisha yako na kwenye jamii au kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ukiona unabishana na watoto, ukiona unacheza mpira, maana yake kuna watu utawasiliana nao au utaongea nao, lakini kwa hali ya kubishania vitu ambavyo havina faida. Saa zingine unaweza ukakuta una ushabiki labda wa timu ya Yanga na Simba, labda ndio vitu ambavyo mtabishania, au utabishana na watu katika vitu fulani fulani ambavyo havina faida kwenye vijio vya kahawa au ni hotelini au ni mahali popote mtakapokuwa mmekutana, lakini mtakuwa mnabishania vitu ambavyo havina faida kabisa. Kwa hiyo mambo kama hayo Mungu pia hayafurahii kwamba mtu ajihusishe na vitu ambavyo havina faida afa anatumia muda mwingi kwa hasara ya mambo ambayo hayana maendeleo. Vitu kama hivyo ni vibaya. Hata mimi sifurahii vitu vya namna hiyo. Iko hivyo. Lakini ukiona uko shule ya msingi na ulishahitimu masomo yako ya shule ya msingi, lakini unaona uko shule ya msingi alafu hapo hapo unaona ya kwamba unafanya mitihani, hapo maana yake ni kwamba kwa kweli hiyo ndoto inaashiria ya kwamba kuna majaribu utakayokutana nayo ambayo yatakurudisha nyuma katika hatua zako za maendeleo ya kiroho na kiuchumi. Maana kwanza, tafasiri kubwa ya ndoto za shule ya msingi huwaga zinawakilisha ya kwamba huyo mtu amekusudiwa na shetani kuzoofishwa, asiwe na hatua nzuri za maendeleo mazuri ya mahusiano kati yake na Mungu, lakini pia kuna namna unakuta amekusudiwa kuzoofishwa kiuchumi ili arudi nyuma hatua zake za maendeleo. Kwa hiyo mara nyingi, kwa asilimia kubwa, ndoto za shule ya msingi kwa wale ambao wameshahitimu elimu ya msingi, lakini anaona yuko shule ya msingi kwa njia ya ndoto, waga zinaashiria habari za yeye kuzoofishwa kimaendeleo, azoofishwe kiroho, azoofishwe kiuchumi. Japokuwa pia zinakuwa tofauti kidogo kulingana na mazingira ya jambo husika, kama nilivyosema awali ya kwamba kama unaota unacheza mpira, maana yake una tabia ya mabishano kwenye mambo yasiyo na faida. Lakini pia kama utakuwa unafanya mitihani, maana yake utaonekana wewe ni mtu utakayopatwa na jaribu au majaribu ambayo yatasababisha wewe uzoofishwe katika mambo ya kiroho au kiuchumi. Kati ya hayo mawili yote unakuta yanaenda sambamba. Halafu pia niseme tu ya kwamba kama unaona unafanya ile mitihani shule ya msingi na unafanikiwa kupata makisi ya hali ya juu, maana yake kuna namna ambavyo Mungu atakuwezesha kuyashinda hayo majaribu kwa kiwango cha juu na hautapata hasara kama utafaulu kupata 100% kabisa za makisi kwenye mitihani yako, kama itakuwa imesahihishwa, kama utakuwa umebahatika kuona kwenye ndoto ya kwamba umesahihishwa, lakini umeonekana kwamba umepata 100% ya makisi, basi maana yake ya kwamba hilo jaribu utalishinda kwa 100%. Na halafu pia hata ijapokuwa adui alikusudia kukuzoofisha katika mambo ya maendeleo ya kiroho na kiuchumi, basi hatafanikiwa kabisa kuizoofisha nafsi yako, wala hatafanikiwa kukuzoofisha katika hali ya kibinadamu, japokuwa atasubutu kukuzoofisha. Iko hivyo, kama utaonekana umefaulu kwa makisi ya 100% kabisa bila kukosea. Lakini ukionekana umepata labda 80% au 75%, maana yake adui atafanikiwa kukudhoofisha kwa sehemu kidogo, lakini kwa sehemu kubwa hatafanikiwa kukudhoofisha kama alivyokuwa amekusudia. Ndio maana kufaulu hivyo kwenye mtihani. Iko hivyo, watu wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo ndoto za shule ya msingi mara nyingi huwaga zinabeba maana hiyo ya kwamba mtu anakuwa amekusudiwa na shetani au na wachawi ili azoofishwe katika mahusiano yake na Mungu au azoofishwe pia kiuchumi. Yote hayo mawili huwa yanarandana pamoja. Tafasiri ya habari za ndoto za shule ya msingi kwa sehemu nimegusia hivyo, japokuwa zipo ndoto mbalimbali pia unaweza ukaziota za shule ya msingi zinakuwa na tafasiri ya namna yake, lakini mara nyingi ndoto za shule ya msingi ziko hivyo watu wa Mungu. Lakini pia kuna baadhi ya watu huaga wanaota ndoto wanaona ya kwamba wako sekondari, wako kwenye shule ya sekondari, na saa zingine anaweza kaota hiyo ndoto akaona amekaa tu na wenzake wanaongea, alafu anaona kabisa amevaa uniform zile za shule aliyokuwa anaisoma ya sekondari. Lakini unakuta mtu anaiota hiyo ndoto, unakuta tayari alishagamaliza elimu ya sekondari, lakini anaota ndoto ya hivyo. Kwa kweli ndoto za namna hiyo zinamaanishaga ya kwamba mara nyingi ndoto za kuona uko sekondari zinamaanishaga ya kwamba kuna fursa nyingi njema za baraka ambazo unakuta umekutanishwa nazo, lakini sasa zinahitaji juhudi zako za kujitahidi kuziingiza hizo fursa kwenye mafanikio unayoyahitaji. Yaani ndoto za kuona uko kwenye shule ya sekondari ambayo umewahi kusoma ukahitimu, lakini ukaota uko kwenye shule ya sekondari, labda umekaa na wenzako mnazungumza vitu fulani na kadhalika. Hizo ndoto mara nyingi zinamaanishaga ya kwamba kuna fursa nyingi zinazoonekana kwenye maisha yako unazotakiwa kuziishi, yani fursa za mambo ya baraka, lakini sasa hazijajidhihirisha katika uhalisia wa wewe kuziishi kwa vitendo. Maana yake unakuta labda kuna kazi fulani iko maeneo fulani inakuhitaji wewe uende hapo, labda ufanye upate mshahara fulani au upate posho fulani itakayokusaidia kujikimu au kuendesha kazi za ufalme wa Mungu na kadhalika. Lakini sasa inahitaji juhudi za ziada zitakazotokana na wewe katika Bwana, ujitahidi kuzifikia hizo fursa kwa matendo yenye kuleta faida kwako. Kama ni biashara fulani unataka kuifanya au kuna watu wanataka wakufadhili, sasa unatakiwa kuomba sasa Mungu akufanikishe ufikie hizo fursa kwa vitendo, lakini hivyo vitendo vikunufaishe pia. Maana yake hizo fursa unakuta zimekusudia kukunufaisha wewe, yani ni baraka unakuta zimeachiliwa na Mungu kwenye ulimwengu wa roho, baraka za mambo ya aina mbalimbali. Sasa wewe unatakiwa uziishi kwa vitendo, lakini unakuta sasa hujaanza kuziishi, japokuwa zimeisha funuliwa, hata saa zingine zinaanza kuonekana kwa picha ya hali ya kibinadamu. Watu wanakuambia jamani, kuna jambo fulani jema ambalo unatakiwa ujihusishe nalo, hili jambo litasababisha wewe utabarikiwa katika mambo moja mbili tatu, utanufaika kwa namna fulani fulani, na wewe ukisikia hizo habari unaona ni kweli hizo habari zimebeba baraka kubwa kwenye maisha yako. Lakini sasa unatakiwa ubebe juhudi fulani za matendo ya kujitahidi kuzifuatilia zile fursa ili uweze kuzishiba. Na kama utakuwa umeota ndoto ya hivyo, unaona uko sekondari lakini hujasikia tetesi zozote kwa hali ya kibinadamu za mambo mema kwenye maisha yako yanayotajwa na watu ya kwamba unatakiwa ujihusishe nayo na ufanikiwe, basi wewe unachotakiwa kukiomba, kwa sababu umeota hiyo ndoto, omba Mungu akufanikishe katika mambo mema na mazuri ambayo amekukusudia kuyafanikiwa. Lakini itakuwa tofauti kidogo kama utaota ndoto ya namna hii. Kama utaota uko shule ya sekondari unafanya mitihani, alafu baadaye unaona kwenye kufanya mitihani ile unashindwa kufanikiwa vizuri, na baadaye ukwenda wakati walimu wanakwenda kusahihisha matokeo yanapotokea, unaonekana wewe ni mtu uliyefeli kabisa, uliyefeli kabisa. Maana yake ni kwamba utakutana na majaribu makubwa. Yaani majaribu ya shule ya msingi huwa ni madogo, lakini majaribu ya sekondari huwa ni makubwa, huwa ni makubwa kabisa. Sasa itaonyesha kwamba utakutana na majaribu makubwa, lakini yatakutia hasara. Kwa hiyo utadhoofishwa sana katika mambo fulani ya kiroho. Kuna namna shetani atakusifisha vibaya, atakuchafua na kukufanya hata udhoofike katika mambo mengine ya maendeleo ya kuaminiwa na watu, au kiuchumi utajikuta ni mtu ambaye umekwama katika mambo fulani ya maendeleo ya mambo yanayohusiana na uchumi. Maana sekondari wage inawakilisha mtu kufikia hatua nzuri za mambo ya maendeleo, ndoto za kuona uko sekondari. Sasa kama itaonekana pia sasa wewe uko sekondari alafu unakumbana na mitihani, alafu ile mitihani unashindwa kuifanya vizuri na baadaye unaonekana umefeli, maana yake ni kushindwa kuyashinda majaribu.
Alafu unajikuta unapata hasara ya kutindikiwa na uwepo wa Mungu na kutindikiwa na baraka zingine mbalimbali za kiuchumi maishani mwako. Ndio tafasiri yake iko hivyo. Kwa hiyo ukiota ndoto unaona ya kwamba umefeli mitihani ya sekondari, umeshindwa kuifanya vizuri na umeshindwa kufanikiwa vizuri na umefeli, basi unachotakiwa kufanya ni kuomba Mungu akuepushie hiyo ndoto ya hayo mabaya yasitimilike kwenye maisha yako kwa hali ya kibinadamu. Kwa hiyo kemea kabisa, unaomba Baba, katika jina la Yesu ninakuomba kulingana na hii ndoto inavyoonekana kwangu, ina maana mbaya ya mimi kushindwa na jaribu, na hilo jaribu linaonekana ni kubwa, basi Mungu niondoshe hilo jaribu. Maana Bwana Yesu alishakasema ya kwamba tuombe atuepushie majaribu, lakini pia alisharuhusu ya kwamba tuombe ile jaribu litoke kwenye maisha yetu. Kwa hiyo unaweza ukaomba hilo jaribu litoke kwenye maisha yako. Mungu ana uwezo wa kukuepushia jaribu, na kama pia ataliruhusu ukabiliane nalo, basi akupe uwezo wa kulishinda. Japokuwa kwenye ulimwengu wa roho ilikuwa imeonekana ya kwamba umeshindwa, basi uombe Mungu akupe kulishinda kwa namna isiyokutia hasara, kwa namna isiyokuchafua mahusiano yako na Mungu, kwa namna ambayo haitakuchafua kwenye jamii inayokuzunguka, kwa namna ambayo haitakukosesha baraka nzuri za kimungu maishani mwako. Kwa hiyo Mungu atayaondosha mabaya yale yaliyokusudiwa na adui, badala yake atakupa nguvu ya kulishinda lile jaribu, na utajikuta unakuwa na mahusiano mazuri kati yako na Mungu, alafu utajikuta pia unazipata baraka maishani mwako. Kwa hiyo ukiomba kwamba Mungu akupe kulishinda hilo jaribu, pia msihi Mungu akubarikie mema na mazuri yaliyokusudiwa kwenye maisha yako, ili nafsi yako ipate kushiba mema ya kimungu maishani mwako. Ndivyo mambo yalivyo kuhusu habari za ndoto za shule ya sekondari na shule ya msingi. Huwaga hizo ndoto zina maana ndoto za namna hiyo huwaga zina maana hizo nilizozielezea kwa sehemu hiyo, japokuwa zina mapana marefu kulingana na aina ya ndoto atakayoiota mtu, yani tafasiri itabadilika kidogo kwa sehemu kulingana na namna ya ndoto ya mtu ilivyo. Hapo nimegusia tu kwa sehemu sehemu ya kwamba ndoto za shule ya msingi huwa zinamaanisha nini na ndoto za sekondari huwa zinamaanisha nini, lakini nikagusia kwa sehemu na baadhi ya ndoto fulani ukiota inamaanisha nini. Ni kwa sehemu tu nimegusia hivyo, lakini ukitaka kuyafahamu hayo zaidi unaweza ukamuuliza Mungu akakupa tafasiri kwamba Mungu, hii ndoto niliyoiota ina maana gani? Maana kila ndoto hazifanani tafasiri, hata kama zitakuwa zinahusiana na shule ya msingi au sekondari hazitafanana sana kwa 100% na hayo maelezo niliyoyatoa. Kila ndoto itakuwa na namna yake ya radha ya tafasiri au na maana maalum kulingana na aina ya ndoto uliyoiota. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kumuuliza Mungu ya kwamba hii ndoto niliyoiota inamaanisha nini? Maana saa zingine unaweza ukaota uko shule ya msingi, unaona ya kwamba unachapwa viboko na mwalimu. Mwalimu wako wa shule ya msingi anakuchapa viboko, au mwalimu wako wa sekondari anakuchapa viboko, japokuwa ulishahitimu masomo yako ya shule ya sekondari na shule ya msingi, lakini unaona anakuchapa viboko. Kuchapa viboko maana yake anakuranda, maana yake anakutengenezea tabia nzuri, anakuadabisha, anakuweka katika mfumo mzuri wa mienendo mizuri. Na katika ndoto hata saa zingine baadhi ya watu waga wanaota ndoto, wanaona wanachapwa viboko na Bwana Yesu kabisa. Hata mimi huyu Meshaki nimewaiga kukosea jambo fulani kipindi fulani miaka ya nyuma iliyokwisha kupita. Aliwahi kunitokea Bwana Yesu katika ndoto, nikaona ananichapa viboko. Alipokuwa ananichapa viboko ananielekesha upande wa kaskazini mwa eneo nililokuwepo. Kule kunichapa viboko alikuwa ananiadabisha, alikuwa ananifundisha mambo mazuri, alikuwa ananirudi, yani ananitengeneza nikae vizuri, ananionyesha madhaifu yangu. Kwa hiyo ananitengeneza. Na uju uone unachapwa viboko na mwalimu wako au na Bwana Yesu, ujue ya kwamba kuna namna umekosea sana mbele za Mungu. Sio siri. Hasa ukiona unachapwa viboko na Bwana Yesu, maana yake unakuta kuna vitu umekosea sana mbele za Mungu kwa kukufuru sana. Lakini ukiona unachapwa viboko na mwalimu wako wa shule ya msingi au wa sekondari, anakuchapa kwa sababu ya kosa fulani, maana yake anakurudi, maana yake anakutengeneza, anakuadabisha ili uwe na matendo ya sitaa, ili uwe na maadili mazuri, uwe ni mtu ambaye una mambo ya kiadabu adabu, mwenye namna ya wanana wa tabia nzuri. Kwa hiyo anakuweka sawa, anakusahihisha na kukuweka kwenye njia njema ya maadili safi. Ndivyo ilivyo kwa habari ya kuchapwa viboko. Ina maana kuna mahali unakuta umeporomoka, umezoofika. So unaona sasa ninavyoelezea hivi inakuwa tofauti na vile nilivyoelezea mwanzoni. Lakini ni zile zile ndoto zinazoweza kurandana randana. Lakini unaweza kuona huko shule ya msingi unachapwa viboko au sekondari unachapwa viboko, inaleta tafasiri tofauti. Kuna mahali unakuta umezoofika kimaadili, umepungua kimaadili mazuri, umeenda murama, umeenda vibaya.
Sasa unaona mwalimu wako wa shule ya msingi au sekondari anakuchapa viboko, na kama utaona uko sekondari, maana yake kosa lako litaonekana lina kiwango kikubwa, na shule ya msingi pia kosa lako litakuwa lina kiwango kidogo, japokuwa pia ni kosa, ni kosa tu. Iko hivyo. Iko hivyo kwa kweli, iko hivyo watu wa Mungu aliye hai, kwa tafasiri za habari za ndoto hizo za shule ya msingi na sekondari. Kwa hiyo kila ndoto ina maana yake kulingana na maelezo yake yalivyo au mwonekano wake ulivyo, lakini kwa sehemu kubwa ndoto za shule ya msingi huwa zinamaanisha mtu kudhoofishwa kiroho na kiuchumi, au mtu kukwama katika mambo yake mazuri anayoyakusudia kuyafikia. Na ndoto za sekondari kama nilivyosema, zenyewe zinaashiriaga mambo mazuri ambayo yamekusudiwa kwenye maisha ya mtu huyo, lakini saa zingine yanahitaji bidii zake sasa ili aweze kufikia hizo baraka, ili aweze kuyaisha hayo mambo mazuri. Lakini kama ndoto itakuwa tofauti kidogo, basi itakuwa na namna ya tafasiri yake tofauti pia kulingana na aina ya ndoto. Lakini iko hivyo, mara nyingi ndoto za sekondari huwa ni kuyafikia mambo mazuri, na ukiona umekosea huko shule ya sekondari, unapigwa au unapatwa na mabaya, maana yake utakutana na majaribu makubwa ambayo yamekusudia kukuzuru au kukudhoofisha kiroho na hata katika mambo ya kiuchumi. Kwa hiyo unatakiwa kukemea hayo mabaya yaondoke na kumsihi Mungu akutendee mema unayoyahitaji kwenye maisha yako badala ya mabaya kutimilika. Maana ndoto huwa inaonyesha mambo yaliyo mbele ya mtu yanayotaka kutokea. Sasa inahitaji sasa wewe uchukue juhudi za kujua maana yake na kujihami na hayo mabaya yasikupate kama ni mabaya, na kama ni mazuri basi yaonekane kwako mazuri, na inapokutokea kama ni mazuri, maana yake uchukua hatua za kukabiliana na hayo mazuri yaonekane kwenye maisha yako. Kwa hiyo ndoto huwa inaonyesha picha ya maisha yanayoweza kujitokeza kwako ambayo ni mabaya au mazuri. Kwa hiyo ni wewe tu uchukue hatua za kujihadhari, kama ni mabaya kemea mabaya yaondoke, kama ni mazuri si Mungu atimilishe hayo mazuri maishani mwako, sawa na jinsi alivyoonyesha mbele zako kama ni mazuri kwa njia ya ndoto. Iko hivyo. Lakini niendelee kuzungumzia habari za ndoto zingine. Ndoto zingine hapa nitazizungumzia kwa habari ya upaa. Kuna baadhi ya watu huaga wanaota ndoto wanaona ya kwamba wamenyoa upaa. Upaa huaga unawakilisha mambo ya huzuni, mambo ya maombolezo, mambo ya simanzi nzito, kupatwa na mambo ya umizayo. Ndio tafasiri ya habari za upaa. Ukiota ndoto unaona umenyoa upaa. Japokuwa kuna watu wengine anaweza kaota ya kwamba amenyoa upaa, kumbe siku inayofuata amekusudia kwenda kunyoa upaa saruni, ataenda atanyoa upaa. Japokuwa si vizuri kunyoa upaa, Biblia inatushauri kuzipunguza nywele zetu, japokuwa pia huzuiliwi kuwa na nywele ndefu kibiblia. Ila Biblia inazuilia kuzisuka, hata kama ni za kwako asilia inazuilia kusuka. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa habari za kunyoa upaa nitasoma hapa na maandiko kwenye kitabu cha Isaya 15 mstari wa 2 hadi wa 3. Isaya 15 mstari wa 2 hadi wa 3 unasema hivi: wanapanda juu hata Bayathi na Diboni, mpaka mahali palipo juu, ili walie juu ya Nebo na juu ya Medeba. Wa Moabi wanalia, wana upaa juu ya vichwa vyao vyote, kila ndevu zimenyolewa. Wanajivika nguo za magunia katika njia kuu zao, juu ya dari zao na katika mitaa yao, kila mtu analia, anamwaga machozi. Unaona sasa, hata andiko linaonyesha ya kwamba kumbe upaa unahusiana na mambo hayo niliyosema, mambo ya huzuni, maombolezo. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo kwamba umenyoa upaa na huna mpango ya kwamba labda siku inayofuata utaenda kunyoa saruni nywele zako upaa, basi kemea roho za mauti, roho za mambo mabaya ya kukufanya uwe na simanzi au fikira mbaya za kukuumiza. Kwa hiyo Mungu atakuondoshea hiyo hali, itaondoka. Kemea mabaya, yatafutika kwa jina la Yesu. Omba kwa imani sana, Mungu atayaondosha hiyo mabaya yanayotaka kusababisha simanzi kwako, yatatoweka. Badala yake Mungu ataleta furaha, ataleta amani, ataleta mambo mazuri, ataleta tabasamu kwako. Mambo yako namna hiyo. Kwa habari ya ndoto hizo kwa sehemu nifikia hapo, lakini nikutajie namba zangu za simu ili ukitaka kuuliza kwa habari za ndoto basi niweze kukusaidia katika Bwana kwa kadiri ya neema za Mungu zitakavyoniwezesha. Namba zangu za simu ni 07 47 70 77 60.
Hii ni habari njema. Promover TV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. Promover TV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii si ya kuikosa.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.